Kushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia.
Dakika 5.
Sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kuuomba muhimili wa Bunge kwamba sisi wabunge tunapoapishwa kuwa wabunge ni vizuri sana kama muhimili uone umuhimu wa kuchukua ile miezi mitatu ya mwanzo kutupeleka kwenye chuo kile cha Kunduchi cha jeshi NDC ili tuweze kujifunza kuzungumza maneno yanayoilinda taifa letu. Chuo hiki ni kizuri na mimi na imani Mheshimiwa Mwenyekiti, kama bunge litakubaliana na mimi kwamba wabunge tukapate miezi mitatu ya kufundishwa pale, hii migongano ya maneno ya hovyo hovyo yanayotokea humu ndani haitakaa itokee. Na Mheshimiwa Spika, mfano mzuri ni wa leo tu asubuhi Mheshimiwa Spika ametueleza kuhusiana na mbunge kijana Masela anayetuwakilisha kwenye bunge la PAP. Kijana huyu pengine angekuwa amefundwa pale Kunduchi, haya yote yaliyotokea kule kwenye PAP yasingetokea. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi kama bunge tukubaliane twende tukafundishwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitazungumzia kidogo tu kuhusu SUMA JKT. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wabunge tunaotoka kwenye maeneo ya migodi, nilikuwa naishauri serikali maeneo haya ya migodi na hasa hii migodi mikubwa, ni vizuri serikali malindo yale ambayo yanalindwa na vyombo vya usalama, vyombo vya ulinzi vya nje wangepewa watu wa SUMA JKT. Kwa mfano kwenye migodi mikubwa kama Geita wanalindwa na kampuni inaitwa G4S. Mlinzi mmoja analipwa karibu dola 800, yule mzungu mwenye kampuni na retired officer kutoka huko South Africa. Lakini vijana wetu wanalipwa 200,000, 300,000. Na mimi nimeona SUMA JKT wamefanya vizuri mpaka wametoa na gawio kwenye serikali. Hizi pesa wangelipwa SUMA JKT wangefanya vizuri zaidi, hata wangetupa gawio kubwa zaidi watu wa serikali. Lakini tunaona kule migodini, kwa kuwa hawa watu waliopewa hizo kampuni za ulinzi ni wazungu wa South Africa, wanawatreni vijana wetu vibaya. Na nilishazungumza hata humu ndani, ukienda kule Geita kwenye migodi ile kama GGM na migodi mingine ya Kahama, wale walinzi wa mle wakimkamata kijana aliyeenda mle tu hata kuokota mawe, wanawapiga, wanawanyanyasa na hata wanawakamata wanawake wanaenda kuwalalisha na mbwa. Sasa ni vizuri walinzi wale wangepewa walinzi wetu ambao wamefundishwa na wana maadili mazuri ya Kitanzania. Nadhani ingekuwa ni vizuri zaidi na jeshi letu lingeweza kupata pesa nyingi. Lakini mimi niombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kiukweli amezungumza kaka yangu pale kuhusiana na kauli zinazotolewa na wenzetu. Mimi niombe tu kwamba kiukweli maadui huwezi kujua wako ndani ama wako nje. Tukianza kulisema jeshi kwa ubaya kwamba wakae kimya, mambo yakiharibika. Mimi natoa mfano tu, siku moja humu ndani uliwaka moto, kila mtu alikimbia humu. Hebu lijaribu lilipuke bomu humu ndani tuone mtu jasiri wa kuweza kukaa humu ndani. Kwa mimi niombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wabunge kwa jeshi letu hili la mfano linasifika kimataifa. Wizara kama hii siku inayoletwa humu ndani, tusilifananishe jeshi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Ni watu ambao kiukweli muda wao mwingi wanafikiria kutulinda sisi tukae salama na nchi yetu. Kwa binafsi yangu ni kuombe Mheshimiwa Mwenyekiti na wabunge wenzangu, jeshi linafanya kazi nzuri, ni watu wanatakiwa kupewa moyo. Na mimi ningeomba kama tungeweza kupata muda kidogo tukapelekwa jeshini kama wiki mbili, ukaona ule msoto ulioko kule, halafu budget tu inaletwa humu watu wanaanza kuongea mambo ya ovyo ovyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana ndugu zangu wanajeshi, mnafanya kazi nzuri na sisi kama wabunge tunawaombea, endeleeni kuilinda nchi yetu.
Asante.
Haya maneno madogo madogo yasiwatuchanganye.
Unga mkono hoja.